A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafi khalqillahi ajma'in wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wa Kiislamu, ufuatao ni mukhtasar wa hutuba yetu ya Ijumaa, hutuba ambayo inazungumzia kuiandaa nafsi kwa ajili ya ibada. Awalan, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Faqad faza almuttaqun, kwani hakika wamefanikiwa wacha Mungu. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabih ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Enyi mlioamini, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala haki ya kumcha, wala msife isipokuwa ni Waislamu kamili. Waqala aidan, akasema tena Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsum ma qaddamat lighad. Enyi mlioamini, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na kila nafsi iangalie imetanguliza nini kwa ajili ya kesho yake. Wattaqullaha, Allah karudia tena katika aya hii, na mcheni Allah, inna Allaha khabirun bima ta'malun, hakika Allah mtukufu ni mwenye habari ya yote mnayoyafanya. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, vazi la uchamungu ndio vazi pekee ambalo tutaweza kupata salama katika maisha haya dunia na maisha ya akhira. Ndugu zangu wa Kiislamu, tutambue ya kwamba jambo lolote linahitaji maandalizi yaliyokuwa bora kabisa. Hata katika ibada, ndugu zangu wa Kiislamu, pia lazima yapatikane maandalizi. Mfano, ibada ya swala lazima yapatikane maandalizi yaliyokuwa bora, na maandalizi yake ni alwudhu, kuchukua udhu ndio maandalizi ya swala, tahara. Vile vile ndugu zangu wa Kiislamu, maandalizi ya kusoma Qur'ani, al-isti'adha, kusoma a'udhu billahi minash shaitani rajim, kwamba wewe tayari unajiandaa na kusoma Qur'ani. Lakini vile vile kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala ad-du'a, dua maandalizi yake ni kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Vile vile ndugu zangu wa Kiislamu, mwezi mtukufu wa Ramadhani maandalizi yake ni kukithirisha kufunga katika huu mwezi wa Shaabani na kufanya ibada mbalimbali, kufanya adhkar, kusoma Qur'ani na kheri nyingine. Kwa maana katika huu mwezi wa Shaabani unafanya kheri kama hizi kwa ajili ya maandalizi ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu wa Kiislamu, lakini maandalizi yaliokuwa bora, maandalizi yaliokuwa makubwa kabisa kuliko maandalizi yote, ndugu zangu wa Kiislamu, imaratul qalbi bil iman, kuimarisha moyo wako ndugu yangu Muislamu kwa imani. Yani hakikisha kwamba moyo wako una imani thabit juu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu moyo wako utakapokuwa na imani ya kweli, yote haya tuliyozungumza yataweza kupatikana. Utafanya ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala vizuri kama alivyokuamrisha. Lakini ndugu zangu wa Kiislamu, kama imani itakuwa imekosekana katika nyoyo zetu, bila shaka hata uambiwe kiasi gani, ufahamishwe vipi, upewe nasaha Kwamba ufanye maandalizi haya na haya kwa ajili ya ibada hii na ile, lakini hakuna chochote utakachofaidika nacho katika maandalizi hayo, kwa sababu moyo bado haujakuwa tayari. Ndugu zangu wa Kiislamu, lakini jambo jingine kubwa pia, jambo jingine kubwa ni kujikinga kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na sheitani aliyelaaniwa, lakini pia na kuhakikisha kwamba unaizuia nafsi yako kuhusiana au kutokana na matamanio ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaharamisha. Ndugu zangu wa Kiislamu, yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi surati an-Nazi'at, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika suratu an-Nazi'at, wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, wa amma man khafa maqama rabbih, na ama yule ambaye ataogopa kusimamishwa mbele ya Mola wake mlezi siku ya Kiyama. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha nafsa 'anil hawa, na akaizuia akaikataza nafsi yake kutokamana na machafu, akaikataza nafsi yake kutokana na maasi, akaikataza nafsi yake kutokana na matamanio aliyoyaharamisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema fa innal jannata hiya almawa, basi nafsi hiyo yenye vigezo hivi ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amevitaja katika aya hii, basi nafsi hiyo au mtu huyo makazi yake atakuwa katika jannatul ma'wa, katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Ndugu zangu wa Kiislamu, tutambue kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kana harisan ala tahyiati nufusi lilibadati. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mwenye himma kubwa, alikuwa ni mwenye pupa kubwa, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akijitahidi sana kuwahimiza na kuwahamasisha maswahaba kuziandaa nafsi zao katika ibada. Lakini haikuwa kwamba yeye akiwahimiza sana maswahaba wake, bali yeye mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mfano bora wa kuigwa, alikuwa ni kigezo chema kwa maswahaba wake na umma kwa ujumla wake. Na maneno haya ndugu zangu wa Kiislamu anayathibitisha Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha pale aliposema, Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha anasema maneno haya, kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, alikuwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshikie juu yake, yasumu hatta naqula la yuftir, katika huu mwezi wa Shaaban. Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akifunga sana katika huu mwezi wa Shaabani mpaka tukadhani kwamba hatokula mchana. Lakini wakati mwingine Mtume sallallahu alayhi wasallama kama anavyobainisha Bibi Aisha, wa yuftiru hatta naqula la yasumu, alikuwa akila Mtume sallallahu alayhi wasallam katika huu mwezi wa Shaabani mpaka tukidhani kwamba hatafunga. Kisha Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha anakamilisha maneno haya kwa kusema, wama raaitu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, sijawahi kumuona Mtume Muhammad rehma na amani zimshikie juu yake, istakmala siyama shahrin qattu, akikamilisha kufunga mwezi mzima, illa shahra Ramadhan, isipokuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wama raaituhu fi shahrin akthara minhu siyaman fi Sha'ban, lakini pia sikuwahi kumuona Mtume sallallahu alayhi wasallama akikithirisha kufunga zaidi kama alivyokuwa akifunga katika huu mwezi wa Shaaban. Ndugu zangu wa Kiislamu, tuko katika mwezi wa Shaaban tukiwa tarehe 22.
Tumebakisha kama wiki moja tu kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo kila mmoja aiangalie nafsi yake, ni maandalizi yapi aliyoyafanya kwa ajili ya Ramadhani, maandalizi gani ambayo ameyafanya kwa ajili ya nafsi yake, kuiandaa nafsi yake, kuiweka katika mazingira mazuri kwa iman, sadaqa, tilawatul Qur'an, kutoa sadaka, kusoma Qur'ani, na kukithirisha kufanya mambo ya kheri. Kila mmoja anaijua nafsi yake namna gani alivyofanya maandalizi kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu wa Kiislamu, ikiwa mpaka sasa hivi tunavyozungumza hujafanya maandalizi yoyote, wallahi bado muda upo, muda bado unao. Wiki moja inatosha kuweza kubadilisha maisha yako lillahi taala, kwa ajili ya Allah. Muda bado unao, muda bado haujatuacha mkono. Ikiwa Shaabani imefikia mwezi 22 au shaka an yarhal, mwezi wa Shaabani unakaribia kuondoka na kwenda zake, hujafunga hata siku moja au siku mbili au siku tatu kwa ajili ya kumuiga mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bado muda huo unao. Tuna wiki moja. Anza sasa hivi, iandae nafsi yako, fanya maandalizi kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu wa Kiislamu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kwamba yeye alishasamehewa madhambi yake yote, hana madhambi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa nini alikuwa anafanya himma? Kwa nini alikuwa anafunga sana katika huu mwezi wa Shaaban kwa ajili ya kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani? Kwa nini alikuwa anafanya hivi wakati Allah subhanahu wa ta'ala ameshamsamehe madhambi yote? Allah subhanahu wa ta'ala tayari yeye ameshamwandikia pepo ya Firdausi al-A'la. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, hii ni kuonesha ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mtukufu wa daraja alikuwa akifanya himma, alikuwa akijipinda kwa ibada, basi mimi na wewe ni wahitaji zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuna matatizo mengi, kila siku tunayazungumza haya, tuna shida nyingi, tuna matatizo mengi katika familia zetu, katika mambo yetu, katika biashara zetu. Kwa hiyo tumuelekee Allah subhanahu wa ta'ala, tumuelekee Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye ndiyo kimbilio letu, yeye ndiyo tegemeo letu, yeye ndiye anayeweza kubadilisha hali zetu kutoka hali fulani kwenda hali nyingine. Hakuna mwingine isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ndugu zangu wa Kiislamu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala, tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala, tufanyeni maandalizi kwa ajili ya Ramadhani, tufungeni, tutoeni sadaka, tufanyeni kheri mbalimbali, tuswalini swala za jamaa kwa wakati msikitini. Wallahi tukifanya hivi tutakuwa bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia ndugu zangu wa Kiislamu, an Usama ibn Zaid radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Usama ibn Zaid radhi za Allah ziwe juu yao, qal, amesema maneno haya: ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, lam araka tasumu min shahrin min ash-shuhuri ma tasumu min Sha'ban. Usama ibn Zaid anamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, mimi sijawahi kukuona ukifunga sana katika mwezi miongoni mwa miezi ya Allah subhanahu wa ta'ala kama unavyofunga katika huu mwezi wa Shaabani. Huu mwezi wa Shaabani wewe unafunga sana, kuna siri gani au kuna sababu gani inayokufanya wewe katika huu mwezi wa Shaabani ukithirishe kufunga funga za sunna? Mtume sallallahu alayhi wasallam anamjibu Usama ibn Zaid, lakini Anauambia umma wote biakmaliha, umma wote anauambia hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, dhalika shahrun yaghfulu an-nasu anhu baina Rajabin wa Sha'ban, baina Rajabin wa Ramadhan. Huu mwezi wa Shaabani ni mwezi ambao watu wanaghafilika nao, na mwezi huu uko baina ya Rajab na Ramadhani, ni mwezi ambao watu wanaghafilika nao. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa huwa shahru, na huu mwezi wa Shaabani ni mwezi ambao turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin, matendo ya waja hunyanyuliwa na kupelekwa kwa Allah Mola wa walimwengu wote. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamaliza akafunga maneno haya katika hadithi hii kwa kusema, fa uhibbu an yurfaa amali wa ana saim, na mimi napenda matendo yangu yanyanyuliwe yapeleke kwa Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa niko katika ibada ya funga. Ndugu zangu wa Kiislamu, kukithirisha kufunga katika huu mwezi wa Shaaban ni kufanya maandalizi yaliyokuwa bora kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa ndugu zangu wa Kiislamu, tujiandaeni kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tufanyeni maandalizi ya kweli, tuziandaeni nafsi zetu. Tuziandaeni nafsi zetu kwa ajili ya Ramadhani, kwa ajili ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu ndani yake kuna kheri kubwa, mwezi ambao fadhila zake ni nyingi, ujira unaongezwa zaidi kuliko miezi mingine. Ukifanya ibada ya sunna unalipwa ibada ya faradhi, ukifanya ibada ya faradhi unalipwa adhaafan mudhaafa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo haya hatuwezi kuyafikia na kuyapata ikiwa tutakuwa wavivu sasa hivi, ikiwa tutakuwa wavivu katika huu mwezi wa Shaaban, ikawa hatukufanya maandalizi bora, maandalizi ambayo kuwa ni ya sawa sawa, hatuwezi kufikia na kupata daraja hizo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo anza sasa hivi kabla ya kesho. Ndugu zangu wa Kiislamu, tubadilikeni, kwani tunachokitafuta katika hii dunia ni nini? Nini tunachokitafuta katika hii dunia? Ndugu zangu wa Kiislamu, tutambue kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hii dunia ametuumba sisi, lengo kubwa ni kumwabudu yeye. Sawa? Lengo kubwa ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala ili tuweze kupata mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili tuweze kufikia daraja za uchamungu, kwa sababu uchamungu unapatikana katika ibada, uchamungu unapatikana katika akhlaq, makarimul akhlaq, tabia njema. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo ndugu zangu wa Kiislamu tunapaswa kushikamana nayo kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuingia, ambapo ni katika maandalizi ya kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, salamatu sadr, vifua vyetu viwe salama, vifua vyetu viwe salama, ndugu zangu wa Kiislamu, ndugu zangu wa Kiislamu, kwa sababu kifua kinapokuwa salama, moyo unapokuwa umesalimika, wallahi ni kheri kubwa. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Ndugu zangu wa Kiislamu, ikiwa kuna ndugu yako ambaye umemkosea, sasa hivi nenda kamuombe msamaha, kamwambie ya akhi, ewe ndugu yangu, natambua kwamba mimi nilikukosea na kuomba unisamehe kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuingia. Haya ni miongoni mwa maandalizi ambayo Muislamu kama Muislamu anatakiwa ashikamane nayo. Haiwezekani kwamba unaingia mwezi mtukufu wa Ramadhani halafu wewe na ndugu yako mmegombana, hamsemi. Wewe na ndugu yako mnapigana pande, wewe na ndugu yako mnachukiana, wewe na ndugu yako hamuulizani hata salamu, la salamu wala kalamu, hakuna salamu wala hakuna mazungumzo yote. Ndugu zangu wa Kiislamu, wapi tunaelekea? Kwa hiyo sasa hivi ndugu yangu Muislamu, ikiwa kuna ndugu yako ambayo umemkosea, basi nenda kamuombe msamaha. Na wewe uliokosewa pia unatakiwa ukubali msamaha anaokuomba ndugu yako, msafiane ili maisha yawe mazuri, ili tuweze kukubaliwa ibada zetu.
Katika mwezi wa Ramadhani na miezi mingine. Ndugu zangu wa Kiislamu, siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, ayun nasi afdal, ni mtu gani aliyekuwa bora zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kullu mahmumil qalbi saduqil lisan, mtu ambaye ni bora anayependeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akasema mahmumul qalbi saduqil lisan. Qila, pakasemwa kuulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaambiwa Mtume, ya Rasulullah, saduqul lisani naarifuhu, saduqul lisani tunamjua. Saduqul lisani ni mtu ambaye ni msema kweli, hana tabia ya uongo. Huyu ndio saduqul lisani, huyu tunamfahamu, ewe mjumbe wa Allah. Fama mahmumul qalbi, huyu mahmumul qalbi ni mtu wa aina gani? Au ni mtu mwenye tabia gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, attaqiyu annaqiyu. Mahmumul qalbi ni mtu ambaye attaqiyu ni mcha Mungu, annaqiyu ni msafi, la ithma fihi, hana madhambi, hana madhambi, wala baghya, wala hafanyi dhulma, wala ghilla, wala hana chuki katika moyo wake dhidi ya ndugu zake wa Kiislamu, wala hasad, wala hana hasad katika moyo wake. Yani mahmumul qalbi ni yule mtu ambaye yuko mbali kabisa na magonjwa, na magonjwa yanayoangamiza, magonjwa yanayoharibu maisha ya Muislamu katika dunia hii na akhira yake. Yuko mbali na matatizo hayo, yuko mbali na magonjwa hayo. Huyu ndio mahmumul qalbi, hana hasad, hana chuki, hafanyi dhulma, mcha Mungu, tena msafi kabisa. Huyu ndio mahmumul qalbi. Kwa ndugu zangu wa Kiislamu, ni lazima tujipambe na tabia njema, ni lazima tujipambe na makarimul akhlaq, tujipambe na tabia njema. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anatuambia, innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq, hakika mimi nimetumwa nikaletwa kwenu nije nikamilishe tabia njema. Hasa vipi Muislamu ni muongo, Muislamu ni mzinifu, Muislamu ni mnywaji wa pombe, Muislamu ni mlaji wa mirungi mkubwa, Muislamu ni khain, ni mwenye kufanya khiana, Muislamu anafanya kila aina ya uchafu, alafu anakuja msikitini kuinama na kuinuka. Ndugu zangu wa Kiislamu, tubadilikeni, tubadilikeni. Maisha ya dunia haya ni maisha mafupi, ni maisha ya kupita. Leo upo unaitwa fulani bin fulani, kesho unaondoka, pumzi zinakatika, unafumba jicho, unaitwa marehemu fulani. Ndugu zangu wa Kiislamu, hivi kweli hatupaswi kuzingatia sisi? Hatupaswi kuzingatia sisi kwamba dunia hii si yetu? Sisi hatukuumba kwa ajili ya dunia, tumeumbwa kwa ajili ya akhira. Ndugu zangu wa Kiislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anatuambia, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa waniabudu mimi. Sikuwaumba majini na watu isipokuwa waniabudu mimi. Ndugu zangu wa Kiislamu, jaa fi baadhi athari al-qudsiyya qaulullahi subhanahu wa ta'ala, imekuja katika baadhi ya athar za hadithi al-Quds, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ibadi, enyi waja wangu, inni, hakika mimi, ma khalaqtukum liastanisa bikum min wahshatin, enyi waja wangu, hakika mimi sikukuumbeni nyinyi waja wangu ili nyinyi muniliwaze kutokana na upweke. Hakutuumba kwa lengo hilo. Kisha kaendelea Allah subhanahu wa ta'ala kusema, wala liastakthira bikum min qilla, pia mimi sikukuumbeni ili muwe wengi kutokana na uchache wenu. Sio lengo la kukuumba kwenu. Kisha Allah akaendelea kusema, wala liasta'ina bikum min wahdatin ala amrin ajaztu anhu, wala mimi sikukuumbeni munisaidie jambo ambalo mimi nimeshindwa. Sikukuumbeni kwa ajili hilo, kwa ajili hiyo. Wala lijalbi manfaatin, wala sikukuumbeni muje muninufaishe mimi. Wala lidafi madharatin, wala sikukuumbeni mimi muje munikinge na madhara. Wa innama khalaqtukum, lakini mimi nimekuumbeni nyinyi litaabuduni tawilan wa tadhkuruni kathiran wa tusabbihuni bukratan wa asila. Hili ndio lengo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba. Allah anasema nimekuumbeni ili muniabudu sana, munitaje kwa wingi na munitakase mimi asubuhi na jioni. Je, ndugu zangu wa Kiislamu, haya tunayafanya? Tunamwabudu sana haki ya ibada? Tunamwabudu kweli kweli Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakasia ibada? Tunamtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi? Tunamtakasa Allah asubuhi na jioni? Kila mmoja aiulize nafsi yake na aseme na nafsi yake, je, anayo sifa hiyo? Ndugu zangu wa Kiislamu, Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Baqara anatuambia, ya ayuhan nas, enyi watu, i'budu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, muabuduni Mola wenu aliyekuumba, muabuduni Mola wenu mlezi aliyokuumba, walladhina min qablikum, na wale wa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Kwa ucha Mungu unapatikana katika ibada, ucha Mungu unapatikana katika makarimul akhlaq, tabia njema. Ndugu zangu wa Kiislamu, katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, katika aya hii tuliyoisoma, Allah katumia khitabu ya watu wote, ya ayuhan nas, anaingia mu'min na asiyekuwa mu'min, Muislamu anaingia asiyekuwa Muislamu, kafiri, wote wanaingia katika aya hii ya ayuhan nas. Lakini katika suratul Hajj Allah subhanahu wa ta'ala akatueleza, akaelekeza khitabu kwa waumini tu bila ya wengine wote. Akasema hivi, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ni mimi na wewe au mimi na nyinyi na wengine wote. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, irka'u, rukuuni, wasjudu, na sujuduni, waabudu llaha, waabudu rabbakum, na muabuduni Mola wenu mlezi, la'allakum tuflihun, ili mpate kufanikiwa. Kwa hiyo mafanikio ya kweli katika maisha ya dunia na maisha ya akhera yako katika nini? Yako katika ibada. Na ibada, ndugu zangu wa Kiislamu, uwanja wake ni mpana. Ibada sio kuja msikitini kuinama na kuinuka tu. Ibada ni maisha ya Muislamu katika mazingira yote yanayokuwepo. Uwe mkweli, uwe mwaminifu, yani ujipambe na zile tabia za Kiislamu, tabia njema. Hii ndio maana ya ibada. Sio kwamba ibada wewe unakuja msikitini kuswali alafu ukitoka wewe ni muongo. Unakuja msikitini kuswali alafu ukitoka nje huko wewe ndio unayekula mali za haramu, wewe ndio unayefanya, unaicheza kamari, una beti. Na haya mambo yamejaa, ndugu zangu wa Kiislamu. Sijui tunafanya ibada gani. Ndugu zangu wa Kiislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anatuambia, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, swala inayoswaliwa sawa sawa humkataza mtu mambo maovu na machafu. Sasa wewe unaswali halafu ukitoka nje unakwenda kucheza kamari, una beti au unakula dhulma, unafanya ya haramu. Sasa kuna ibada gani unayoifanya? Kuna swala gani unayoswali, ndugu zangu wa Kiislamu? Katika aya nyingine Allah akatuambia katika suratu Zumar, balillaha fa'bud wa kun minashakirin, bali muabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, muabudu Allah tu, wa kun minashakirin, na kuwa miongoni mwa wale wenye kushukuru. Kwa hiyo kufanya ibada ni kutekeleza shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani Allah kakuneemesha neema ngapi? Waweza kuzihesabu? Waweza kuzihesabu neema ambazo Allah amekuneemesha? Hakuna yoyote anayeweza kuzihesabu na kuzidhibiti neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha. Hakuna yoyote. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Sasa wewe kutekeleza shukrani Ya neema hizi alizokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaogelea katika neema zake usiku na mchana, asubuhi na jioni. Unashindwa wewe kutekeleza shukrani mbele ya Allah, unashindwa wewe kutekeleza shukrani ya kweli kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, tubadilikeni, tubadilikeni. Ndugu zangu wa Kiislamu, tuko katika mwezi wa Shaabani kama tulivyotangulia kusema, unakaribia kumalizika. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa wazima na afya njema. Allah atupe taufiki ya kufanya ibada kwa ajili yake, atukubalie funga zetu, swala zetu, visimamo vyetu, dua zetu na kila aina ya kheri ambazo tutazitanguliza kwa ajili yake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin.